Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba mupo salama popote mulipo. Ni matumaini yangu kwamba wikendi yenu imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Ni wakati ambao tena tunakutana hewani ili tuweze kupashana. Vilevile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulilinda alafu na kwa kukulinda wewe mpaka wakati huu tuna connect pamoja. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri. Tafadhali, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tusonge mbele kwa pamoja. Mtazamaji wangu, unaweza ukakubaliana nami kwamba wale viongozi ambao wanahusika kwenye ufisadi, corruption, unakuta kwamba wao ndio wanakuwa rewarded. Yaani katika taifa la Kenya ufisadi ndio unatunukiwa. Unakuta kwamba wale viongozi ambao maybe wamepora mali, maybe wameweza kufanya ukarabati hapa na pale, ndio wanapewa zawadi. Narejelea nini? Wafula Chebukati aliyekuwa msimamizi wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, aliyeweza kusimamia uchaguzi wa mwaka 2022 pamoja na 17, amekuwa rewarded kwa kuweza kusimamia, eti kwamba aliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru katika taifa la Kenya. Karibu ni kupashe tena mengi zaidi mahala ambapo Wafula Chebukati alikuwa rewarded, yaani ni taifa gani Wafula Chebukati aliweza kutunukiwa siku ya leo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali niruhusu niweze kukupasha, nikupashe mengi tena zaidi ambayo imeweza kujiri. Tafadhali kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele, kisha usambaze video hii iweze kuwafikia watu wengi. Najua mko na groups, ukiweza kusambaza kwa group moja, mtazamaji wangu, group mbili, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Kipindi ambapo natusemeza, ni matumaini yetu kwamba mtatuambia mahala ambapo mnatusikilizia kutoka kwayo, kama ni Marekani, kama ni Saudi Arabia, bila shaka tuambie kupitia kwa kitengo cha commenting section. Sikiliza mtazamaji wangu, mada inasema kwamba Chebukati and IEBC feted for conducting credible elections. Nasikia? Yaani mataifa ya kigeni yameamua kuingilia sasa demokrasia ya taifa la Kenya. Nielewe mtazamaji wangu. Kumbuka kwamba kipindi ambapo Wakenya wanapiga kura, hiyo ni demokrasia yao, wana exchange, wana exercise. So mataifa ya kigeni yameamua kuingilia demokrasia ya Wakenya. Hapo awali tuliona Marekani ikiwa inaingilia uhuru wa Wakenya pamoja na demokrasia ya Wakenya, kisha wakaweza kumwambia Mheshimiwa Raila Odinga eti kwamba akubali alishindwa na waachane maandamano. Kidogo kidogo tukaona taifa la Marekani wakiongozwa naye Meg Whitman, mjumbe kuja hapa nchini, balozi, akisema kwamba I'm very sorry kwa sababu sikujua kile ambacho ningesema kwamba kingeleta sokomoko pamoja na joto hapa nchini. Bi Meg Whitman aliweza kusema kwamba iwapo angeulizwa jinsi ambavyo uchaguzi wa mwaka 2022 uliweza kufanyika, alieleza kwamba angejibu majibu tofauti. Unanielewa? Sasa hivi taifa la Portugal limeweza kuingilia uhuru wa Wakenya na kuweza kutunuku Wafula Chebukati pamoja na IEBC eti kwamba waliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru. Wacha nikuuliza, according to you mtazamaji wangu, uchaguzi ule ulikuwa wa haki na huru jinsi ambavyo wanasema? Ulikuwa wa haki na huru jinsi ambavyo wanasema eti kwamba Chebukati aliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru? Sikiliza. The former Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC chairperson Wafula Chebukati on Thursday received two awards on behalf of the commission, which was feted for conducting credible elections. Chebukati, who attended the 19th International Electoral Affairs Award ceremony at Crowne Plaza in Portugal, picked the Election Management and Election Ergonomic Awards Both awarded to the commission for its role in conducting successive elections in 2022. While the commission emerged as the winner of the election management, it emerged second in the election Ego Award, Economic Award. Unasikiliza mtazamaji wangu, Wafula Chebukati aliweza kutoka hapa nchini akitumia ushuru wako ambao unalipa, kwa sababu ni serikali iliweza kumlipia taxes, yani ticket, aelekee Portugal aweze kuwakilisha tume ya uchaguzi na mipaka upande ule, mahala ambapo alikuwa anaelezea rubaa za kimataifa jinsi ambavyo aliweza kuandaa uchaguzi na kuweza kuibia Raila Odinga uchaguzi wake. You know, sometimes I do wonder, mtu ambaye ameweza kuhusika kwa corruption, mtu ambaye ameweza kuhusika kwa upande wa impunity ndiye anachaguliwa kuweza kuelezea rubaa za kimataifa jinsi ambavyo uchaguzi unaandaliwa. Na upande ule aliweza kuelezea rubaa za kimataifa jinsi ambavyo aliweza kutumia teknolojia ambayo haikuweza kuguzwa na hackers kipindi ambapo walikuwa wana transmit elections. Unakubaliana na hilo? Kama wanasema eti uchaguzi wa mwaka 2022 ulikuwa wa haki na huru, mbona wasitufungulie servers? Odinga amekuwa akiimba tangu Januari, Februari, Machi, Mei mpaka sasa hivi amekuwa akiimba kwamba fungueni ile nyungu ya matokeo servers tuweze kuona nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Ameweza kuambia kwamba kama matokeo ya uchaguzi yalikuwa haki na huru, mbona mpaka wa leo kuna constituency 21 ambazo hazijaweza kujumlishwa kwa yale matokeo ya mwisho ya uchaguzi? Baba akaweza kuuliza kama uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, mbona mpaka sasa hivi form 34C ya uchaguzi wa mwaka 2022 haijaweza kuchapishwa kwenye gazeti la serikali, haijakuwa gazetted? Na tunaelewa form 34C, mtazamaji wangu, ni zile form ama ni ile form ambayo unakuta kwamba matokeo yote ya urais Kenya nzima yakiwa yamejumlishwa upande wa IEBC portal na tukapata winner na losers. So unakuta kwamba ile form 34C ndio inakuwa na winner and losers. Mpaka wa leo hiyo fomu haijaweza kuchapishwa. Kama wanasema kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, basi sasa hivi wangekuwa wamechapisha ile fomu ili Wakenya waweze kuridhika.
I think that gave the story of Kenya yesterday, and I believe this award is well deserved. I will take it home. Thank you.
Naniona, during the presentation the former commission boss stated the IEBC leveraged the technology to play a pivotal role in shaping the democratic process, thereby issuing the ensuring that elections are free, fair and transparent. Unasikia? Anatuambia eti kwamba waliweza kuhakikisha kwamba wametumia teknolojia ambayo iko sambamba na kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru. Kama teknolojia ilikuwa ya haki na huru, kama uchaguzi ule hukuweza kudukuliwa, Jose Camargo mbona waliweza kunaswa upande wa JKIA wakiwa na vijikaratasi vya kupiga kura? Tusemezane tu kweli, tusemezane mtazamaji wangu ukweli, kama wanasema hata kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, mbona mpaka sasa hivi William Samoei Ruto hajaweza kukubali kufungua servers? Tusemezane tu kweli mtazamaji wangu, kama uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, bila shaka ile siku ambayo Raila Odinga angesema kwamba fungua servers tu hivi, zingefunguliwa ili waweze kumwambia kwamba baba, umekuwa ukituambia kwamba tufungue server, ndio hii tumekufungulia, ridhika basi, waachana maandamano. Lakini hiyo issue ya kufunguliwa kwa server imeenda mpaka upande wa wapi? Imeenda mpaka upande wa bipartisan talks, mahala ambapo wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kupropose kwamba iwapo Azimio wanataka servers ziweze kufunguliwa, haziwezi zikafunguliwa kwa kiti cha urais pekee. Servers zitafunguliwa kutoka kiti cha MCA tuende MP, senator, governor, then president. Na kama uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, mbona mazungumzo haya ya bipartisan, mtazamaji wangu, yakifika kwenye issue ya Kufunguliwa kwa sava, unakuta kwamba yale mazungumzo yanatipuka. Kama serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo inawajali wa Kenya, ingekuwa imefungua hizo safa, Wakenya waridhike kwamba William Samoei Ruto aliweza kushinda kwa njia halali, alafu Wakenya wa move on. Alafu cha kushangaza, Chebukati yule ambaye aliweza kuwaweka Wakenya kwenye hii tabu ambayo wako sasa hivi ndiye anakuwa awarded taji mbili. Taji moja inaelekea kwake kwa kuweza kusimama imara na kusimamia uchaguzi wa haki na huru. Taji nyingine ikaelekea kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Huwa nashangaa hata watu wenye wanapea Wafula Chebukati na IEBC some awards, nashangaa kwamba walishindwa kukuja hapa nchini waulize maswali kwanza ndiposa waweze kupeana hicho kitu ambacho kinaitwa awards, taji. His speech was centered around the question, can technology cure impunity? He thus argued that technology, even when ravaged at the best, cannot cure impunity in elections based on the chaos that ensured before the declaration of the presidential results. Huyu anasema kwamba hata kama utaweka teknolojia ya aina gani, haiwezi ikamaliza uhasama kipindi cha kura. Uhasama, mtazamaji wangu, utaisha kipindi ambapo kura zitaandaliwa kwa haki na huru. Hakuna mgombea ambaye ataweza kulalamika. Mfano kama Marekani. Marekani wana conduct uchaguzi wa haki na huru. Umewahi sikia marais wa huko wenye wameshindwa wakilalamika? Hapana. Lakini Marekani ndio unakuta kwamba inachagulia mataifa mengine nani ataingia mamlakani, nani ambaye atafanya nini, ataweza kosa kuingia, kwa sababu juzi aliyekuwa jaji mkuu aliweza kutuambia, alikuwa anaitwa Kenneth Marende, aliweza kutuambia kwamba katika taifa la Kenya uchaguzi unapigwa, lakini kuna mataifa ambayo yanachagua ni nani ambaye atakuwa rais wa taifa la Kenya ili waweze kunufaika. So kama unakuta kwamba Marekani ndio inachagua ama Britain ama Canada ndio inachagua rais wa taifa la Kenya, kuna haja basi tuendelee kupiga kura? Kuna haja Chebukati aendelee kukua awarded eti kwamba aliweza kusimamia uchaguzi wa haki na huru, kipindi ambapo tuliweza kujuzwa kwamba kuna mataifa ambayo yanachagua rais wa taifa la Kenya, kipindi ambapo tuliweza kuelezewa kwamba Kenya tunapiga kura, lakini kuna wenye wanachagua viongozi. Iwapo mataifa haya hayangeweza kuingilia kati na Chebukati naye akaweza kukubali kufanya uozo wa Kenya, sasa hivi hatungekuwa tunapitia shida ambayo tunapitia sasa hivi, sababu Marekani na Chebukati ndio wanasababisha Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha. Taxes zimeweza kuongezwa, cost of living imepanda. Mtazamaji wangu, sitaki tukule mengi, ningependa kukuuliza hivi, je, wewe umeweza kuridhika na hizi awards ama haya mazawadi ama hizi zawadi ambazo bwana Chebukati ameweza kupewa? Wewe unakubaliana na hizi awards ambazo Chebukati ameweza kupewa, award mbili, moja ikiwa yake, ingine ni ya IEBC? Na madhumuni ya kupewa hizi awards ni kwamba wanasema kwamba aliweza kusimamia uchaguzi wa haki, wazi na huru. Je, kuna kitu ambacho kinaenda hivi hivi ili kuweza kuzima haya mahitaji ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wasifunguliwe sava? Kwa sababu endapo sasa hivi kuelekea mbele, si unaona Chebukati aliweza kukua awarded yesterday, today is on Friday. Endapo as from next week Azimio will be demanding for the opening of the server, serikali itaanza kusema kwamba hata nchi ya Portugal imeweza kukubali kwamba Kenya iliweza kuandaa uchaguzi wa haki na huru, na ndio maana wakaweza kuawadi Chebukati. Wataanza kusema hivyo. Lakini wacha nikuambie mtazamaji wangu, Mungu wetu aliye juu mbinguni hawezi akaacha viongozi hata kana kwamba waliweza kuingia kwa mamlaka. Ile siku ambao watakuja kutoka mamlakani, Mungu hawezi akawaacha, kwa sababu wamekuwa wakimnyang'anya Raila Amolo Odinga ushindi wake. Anyway, wazo lako ni lipi? Unaona hizi award zilikuwa zinahitajika kuweza kupewa Chebukati ama hizi award zimeweza kununuliwa? Kwa sababu tunajua kwamba Kenya ni nchi ya kufanya ukarabati.
Unaona hizi awards ambazo Chebukati ameweza kupewa ni za ukweli ama zimeweza kununuliwa ili kuweza kuzima yale mahitaji ya muungano wa Azimio kupewa kitu ambacho kinaitwa haki yao ya kufunguliwa kwa sava? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.